Rais William Ruto wameendelea kusisitiza wito wa kuhimiza umoja na umuhimu wa kudumisha ushikamano wa taifa. Akizungumza katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema kwamba wanasiasa wanafaa kuzingatia shughuli za kuwafanyia kazi Wakenya wote ili kubadilisha uchumi wa taifa. Mike Kaguongo na maelezo zaidi.
Mzozo kati ya wandani wa karibu wa Rais William Ruto na wale wanaoegemea upande wa naibu wake Rigathi Gachagua unaonekana kutokwisha hivi karibuni, kwani mirengo yote inaendelea kuonyesha ubabe wao kila kuchao. Wakizungumza katika kanisa Katoliki la St. Augustine Eregi, eneo bunge la Ikolomani hii leo, wandani wa Rais William Ruto wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wamemtaka naibu rais Rigathi Gachagua na wapambe wake kukomesha siasa wanazotaja zinaathiri mshikamano wa taifa.
Wacha tukue watu wa kuombea viongozi wetu, na especially wakati wanajikakamua sana, kwa sababu saa zingine nasomaga vitu watu wanaandika rais aone, naona ni vizuri tunasema wakati mambo ni mazuri.
Let us speak the right thing na tufanye the right thing. Tusigawanyishe Kenya kwa vipande mbili kwamba wewe unatoka Western, huyu anatoka Mlimani.
Badala ya kujihusisha na siasa ambazo zingeweza kuleta mgawanyiko zaidi nchini na kuzidisha mivutano ya kikabila, Nyoro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa amewataka viongozi wa kisiasa kujikita kwenye shughuli za kuimarisha huduma na maendeleo kwa Wakenya.
We are doing our best kutumikia nchi yetu ya Kenya tukiongozwa na rais wetu. Wengi wetu tunalala ofisi tukifanya kazi ya serikali.
Kanisa haina ukabila. Sisi tunatoa mwito, na mimi nashukuru wabunge wamezungumzia jambo ya ukabila mpaka imepungua. Ukabila sasa imeshuka chini na shetani ameweza kuishinda, na tunasema shetani afanye namna gani? Tunataka Wakenya waishi, tukija kufanya kazi vile tumekuja, tumefurahia, na sisi tutatembea na Wakenya ambaye wana nia mzuri, nia ya kuweka watu pamoja. Ukristo ndipo inaingilia pale.
Viongozi hao wamewataka wenzao wa kisiasa kuunga mkono utekelezaji wa ajenda ya Rais William Ruto ya mabadiliko ya kiuchumi ambayo inalenga kuleta mabadiliko ya kiuchumi na ukuaji unaowashirikisha Wakenya wote, huku wakieleza kutounga mkono kauli za naibu rais Rigathi Gachagua alizodai kuwa zinachangia mzozo wa uongozi wa Mlima Kenya. Wamewaomba wabunge na wafanyikazi wa serikali kufuata agizo la hivi majuzi la Rais William Ruto la kutaka viongozi kujiepusha na siasa za kikabila.
When you're a leader, ukisikia kuna kelele mahali, lazima utafute hao viongozi uketi na wao chini. Wewe ni kiongozi, uambie hapa mnakosea, hapa mnafanya namna hii, hapa mna... Sasa unaongea na hasira kubwa na nguvu, ni kama unataka kuuma mtu. Boss, tulia, uwanja ni mdogo bwana.
Hata na nyinyi Wakristo muombee wale wanazidisha ukabila kwa mawazo yao na maoni yao, ili Mungu aweze kusaidia waongee chini ya Wakenya pasipo na ukabila.
Viongozi hao pia wamewataka Wakenya kuhimiza amani kila wakati, wakisema kuwa umepita wakati wao kama viongozi kuacha siasa na kutimiza ahadi zao za uchaguzi. Mike Kaguongo, TV47.